Ya sadaka. Nataka tuanze hapa. Sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Yaani mtu akikwambia sadaka maana yake ni nini? Wewe utamjibu vipi? Sadaka ni nini? Hebu sikia. Kabla sijakupa maana ya sadaka, naomba nikueleze utangulizi. Andika utangulizi. Andika utangulizi. Na uwe unaangalia kwa jirani yako, wala hakuna shida. Utangulizi. Jambo la kwanza kwenye utangulizi ni hili. Sadaka sio mchango. Sadaka sio mchango. Jambo la pili, sadaka sio msaada. Ukitoa msaada usiseme nimetoa sadaka. Ukitoa mchango usiseme nimetoa sadaka. Na hata kuna wakati kanisani nimewahi kusikia watu wanaongea sentensi hizi: leo ni siku ya kuchangia viti vya kanisa. Sikiliza, Mungu wa mbinguni hachangiwi. Hebu sikia, Mungu wa mbinguni hachangiwi. Chochote kinachotolewa kwa ajili ya Mungu hakiitwi mchango, kinaitwa sadaka. Chochote kinachokuja kwa ajili ya Mungu ni sadaka. Jambo la tatu, sadaka unayoitoa kanisani kabla haijaingia kwenye sanduku la sadaka inaenda kwa Mungu kwanza. Sadaka kabla haijafika kwa muazini wa kanisa inafika kwa Mungu kwanza. Jambo la nne, sadaka inatolewa na mwanadamu, inatumiwa na Mungu. Sadaka inatolewa na mwanadamu, lakini mtumiaji ni Mungu. Jambo la tano, kama sio la sita, sadaka inayomgusa Mungu inapaswa kugusa moyo wako kwanza. Sadaka inayomgusa Mungu inapaswa kugusa moyo wako kwanza. Chochote unachokitoa na hakijaguswa na moyo wako hakiwezi kumgusa Mungu wako. Jambo lingine kwenye utangulizi, Mungu haangalii unachotoa. Mungu anaangalia moyo unaotoa. Mungu haangalii unachotoa. Mungu anaangalia moyo unaotoa. Hebu sikia, sadaka ni nini? Sadaka ni mojawapo ya kanuni za kiroho. Sadaka ni mojawapo ya kanuni za kiroho ambayo mtu akiitumia vizuri hiyo kanuni ya utoaji ina nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Sadaka ni mojawapo ya kanuni za kiroho ambayo mtu akiitumia vizuri hiyo kanuni ya utoaji Ina nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Lengo la utoaji ni kuimarisha mahusiano ya mtoaji na Mungu. Lengo la utoaji wa sadaka ni kuimarisha mahusiano ya mtoaji pamoja na Mungu wake. Hebu sikia. Sadaka lengo lake lingine ni kupima kiwango cha uchamungu ndani ya mtu. Lengo lingine la utoaji ni kupima kiwango cha uchamungu ndani ya mtu. Ndio maana nilisema kuna watu wanaweza wakaenda mbinguni hawajawahi kukanyaga kanisani, ila wamekuwa watoaji. Ndio maana mahali fulani Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa sababu hukunizuilia mwanao, mwanao umpendaye, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Sadaka inapima uchamungu wako. Sadaka inapima uchamungu wako. Sasa hapo ndipo Pastor Godson, shetani amecheza na watu. Shetani kwa sababu anajua nguvu iliyomo kwenye utoaji, amegeuza akili za watu. Unajua Pastor Godson, Mungu anataka 1 ya 10 zaka, anataka 1 ya 10 na zaidi sadaka. Mmesikia nilichokiongea? Kuna mtu amenielewa? Mungu anataka 1 ya 10 zaka, lakini Mungu anataka 1 ya 10 na zaidi sadaka. Sasa Pastor Godson, hapo ndipo shetani amecheza na watu. Unajua 1 ya 10 ya 1000 ni shilingi 100. Shetani anaikuza shilingi 100 kuliko shilingi 900 kwa mtu. Kuna mtu amenielewa? Yaani shetani anaikuza shilingi 100 kuliko shilingi 900 ndani ya mtu. Yaani mtu ikifika kwenye kutoa shilingi 100 anaona anaishiwa, anasahau ana shilingi 900. Ngoja nikwambie kitu. Kuna majibu ya maombi yako yamejengwa na sadaka zako. Hebu sikia, kuna baadhi ya majibu ya maombi yako yamejengwa kwenye sadaka. Kuna vingine havihitaji uombewe, kuna vingine vinahitaji utoe. Magoti, unaongea kitu gani? Nataka unielewe. Ukiwa mtoaji, kuna baraka hautaziombea ila utazipata. Ila ukiwa sio mtoaji, kuna baraka utaomba na hautazipata. Ndiyo maana watoaji hawana maombi marefu kama wasiotoa. Watoaji hutamkuta anakesha kanisani. Ukimkuta anakesha kanisani, anaimarisha mahusiano yake na Mungu. Hata mapepo, unajua mapepo hayapatiga matajiri mara kwa mara. Mapepo mengi yapo kwa masikini. Ni mara chache kukuta tajiri au mtoaji ana mapepo, ila mara nyingi utakuta wale ndio wana mapepo. Ngoja nikwambie kitu, aliyejua siri ya utoaji huwezi kumzuia kwenye kutoa. Magoti, unaongea kitu gani? Sikiliza, Siku tukiwa waaminifu kwenye utoaji, maisha yetu hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Naomba niongee sentensi ngumu kidogo. Kuna watu hapa watakufa kabla hawajafika pale ambapo Mungu alitaka wafike. Kuna watu hapa biashara zao zitakufa kabla hawajafika pale ambapo Mungu alitaka biashara zao zifike. Na moja ya sababu ni kwenye utoaji. Moja ya sababu ni kwenye utoaji. Hebu sikia, Mungu, naomba usikilize vizuri sentensi, sikiliza vizuri. Mungu anapotaka utoe, kuna kitu anahitaji kukusaidia. Mungu anapotaka utoe, kuna mbaraka anahitaji kukupatia. Ngoja nikwambie kitu. Hata usipotoa, Mungu kazi yake itaendelea. Mfano hivi viti vyenu hivi vilivyosambaa ulimwenguni kote, unadhani wote wametoa? Si wamevikalia? Na yawezekana Pastor Godson, lilipokuja wazo la kununua viti vya kisasa, kuna watu walipinga. Yawezekana kuna watu walisema hiyo hiyo hela, kwa nini tusinunue kanisa sehemu fulani, tusinunue kiwanja tujenge kanisa mahali fulani? Na hao hao waliopinga walishangaa viti vimeingia. Na mimi nataka nikuhakikishie Pastor Godson, hata hivyo viti vilivyosalia vitanunuliwa. Na wewe usitoe, lakini utavikalia. Unajua kwa nini? Mungu wetu huwa anajipigania mwenyewe. Mungu wetu huwa anajipigania mwenyewe. Magoti, unaongea kitu gani? Naomba niwape story, mtazisoma nyumbani. Story ya kwanza ipo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Stori ya pili ipo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Sasa hizi story ni za wakina mama wawili. Hii ya Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 ni mwanamke wa Sarepta. Hii ya Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 ni mwanamke Mshunami. Sasa hawa mama wawili hawa baraka zao zilifichwa kwenye utoaji wao. Naomba tuzichambue hivi. Naomba utengeneze jedwali. Hapo ulipotengeneza jedwali. For those who are following who are not understanding Swahili, we are trying to interpret in English. And when we say jedwali, we mean table. Tengeneza table, draw a table. We want to make differences and the similarities of these two women. Tunataka tutengeneze tofauti na vitu vinavyoendana na hawa kina mama, mwanamke wa Sarepta na mwanamke Mshunami. Tengeneza jedwali. Nadhani umeshatengeneza jedwali. Umemaliza kutengeneza? Kama umemaliza sema amina. Mbona kama kuna watu, kuna wanadamu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatengeneza jedwali? Haya, tunaangalia upande mmoja andika mwanamke wa Sarepta, upande mwingine andika mwanamke Mshunami. Haya, jambo la kwanza, mwanamke wa Sarepta alikuwa ni mwanamke mjane. Alikuwa mwanamke mjane. Mwanamke Mshunami hakuwa mjane. Hakuwa mjane. Jambo la pili, Mwanamke wa Sarepta alikuwa hana cheo. Mwanamke Mshunami alikuwa na cheo. Jambo la tatu, mwanamke wa Sarepta alikuwa na chakula kidogo nyumbani kwake. Alikuwa na chakula kidogo nyumbani kwake. Mwanamke Mshunami alikuwa na chakula cha kutosha nyumbani kwake. Alikuwa na chakula cha kutosha nyumbani kwake. Jambo la nne, mwanamke wa Sarepta hitaji lake kubwa lilikuwa ni chakula. Mwanamke Mshunami hitaji lake kubwa lilikuwa ni mtoto. Jambo lingine, mwanamke wa Sarepta alitembelewa na Eliya. Mwanamke Mshunami alitembelewa na Elisha akiwa na msaidizi wake akiitwa Gehazi. Sasa hawa mama, hebu tuwatazame kidogo. Huyu mwanamke wa Sarepta alikuwa ni mwanamke asiyekuwa na cheo. Alikuwa maskini. Alikuwa ni mama ambaye ni muhitaji. Amebeba mfano wa watu kanisani ambao ni wahitaji. Unajua kanisani kuna watu ambao ni wahitaji. Unajua kuna watu kanisani ambao hawana cheo. Kuna watu kanisani ambao hawana lolote wala chochote. Kuna watu kanisani hawana kazi. Kuna watu wananisikiliza hapa, hata ada ya mtoto anawaza ataitoa wapi. Na kuna mwingine hana shida ya ada, hana shida ya chakula. Kuna mwingine kanisani hapa ananisikiliza, hana shida yoyote ya pesa. Sasa huyu ambaye hana shida tunamuweka kwenye kundi la mwanamke Mshunami. Huyu mwanamke wa Sarepta anabeba wale watu ambao wana mahitaji ndani ya kanisa. Lakini japokuwa huyu mama hana chakula, huyu mwingine ana chakula hana mtoto. Huyu ana mtoto hana chakula. Huyu ana chakula hana mtoto. Kwa lugha nyingine, kila mtu unayemuona duniani ana changamoto yake. Kuna mtu amenielewa? Kila mtu unayemuona duniani ana shida yake, ana changamoto yake. Hata wanaoendesha magari wana changamoto zao, wanaotumia bodaboda wana changamoto zao, wanaotembea kwa miguu wana changamoto zao. Yaani kila mtu duniani ana shida yake. Tena kuna mwingine ana nyumba lakini hapati usingizi. Kuna mwingine ana kitanda kizuri lakini halali. Kuna mwingine kabisa ana ndoa lakini hana mme. Kuna mwingine ana ndoa lakini hana mke. Kuna mwingine ana elimu lakini hana akili. Kuna mwingine ana pesa lakini hana maisha. Hivi kuna watu wananielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu sikia. Kila mtu hapa ana shida yake. Sasa tumchukue huyu mwanamke maskini wa Sarepta. Huyu mwanamke maskini wa Sarepta. Huyu mama maskini wa Sarepta, kitu gani kikatokea? Alikuwa anaokota kuni. Mungu anamwambia Eliya, nenda mpaka mji wa Sarepta. Ukifika Sarepta, kuna mwanamke mjane nimemuagiza akutunze na kukulisha. Mama wa watu ana shida. Yaani kama ni shida, mama ana shida. Sawa sawa na mama yuko hapa, kuna mama hapa ananisikiliza ana shida.
Ana madeni, amekopa hadi Songesha. Msione watu wako kanisani, kuna mtu yuko hapa ana shida. Yeye anakuambia Magoti, ni vile tu mwanangu hujui. Yaani nina shida. Yule mama naye alikuwa ana shida, ana shida. Hana chakula. Mama Dina ana chakula kidogo, anataka ale yeye na mwanaye alafu wafe. Mama akiwa anawaza, Elia akaingia, akamkuta mama wa watu anaokota kuni. Sasa sijui Elia kama alimsalimia, hiyo Pastor Godson atanisaidia baadaye, kama alisalimia au hakusalimia. Kilichotokea ni nini? Wakaongea, Elia akamwambia mama, naomba maji ya kunywa. Mama akaenda kuchukua maji. Wakati anaenda kuchukua maji, Elia akamwambia mama, nipikie na chakula. Mama, nipikie na chakula. Kitu gani kikatokea? Yule mama alipoambiwa nipikie na chakula, kumbuka ana chakula kidogo. Yaani fikiria brother, unajua hivi vitu tuwe tunaongea katika uhalisia. Yaani hapo ulipo umebakiza 1000 ya nauli, alafu Magoti anakuambia nipe hiyo 1000 na mvua inanyesha. Hivi unanielewa vizuri? Yaani fikiria, jaribu kufikiria. Hapo ulipo umebakiza shilingi 100,000 ya matibabu ya mama yako ya operation. Ya matibabu ya mama yako anafanywa operation. Alafu Pastor Godson anakuambia nipe hiyo 100,000. Jamaa, unajua kuna vitu vinahitaji uwe serious. Hivi kweli unaweza ukaitoa hiyo hela? Hebu sema tu jamani, hata mimi Magoti kabisa. Hivi kweli hiyo hela unaweza ukaitoa? Eh? Kuna mtu ananielewa kweli? Yaani umebakiza hela ya kuandikia mtihani. Kuna zile pesa za kulipia kwa ajili ya mtihani, na mtihani ni kesho, na usipolipa hiyo pesa ufanyi mtihani. Pastor Magoti anakuambia leta hiyo hela tena unipe mimi nile. Inakuingia akilini. Sikiliza, utoaji mwingine unapima imani yako. Utoaji mwingine unapima imani yako. Siku watu wa Nyamongo tukijua zaka yetu na sadaka zetu zitabadilika. Magoti, unaongea kitu gani? Elia alipofika kwa yule mama, mama ana chakula kidogo, anataka ale yeye na mtoto wake kisha wafe. Elia anamwambia mama, hicho hicho ulichobaki nacho nipe mimi, nipe mimi. Yule mama naye alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Ubinafsi ukaanza. Hey, we baba, we baba. Baba, sijakuelewa vizuri. Uniambie, unasema unataka maji au unataka ugali? Mama, nataka vyote, maji na ugali. Akaambia, wewe baba nisikilize. Hapa unavyoniona nimebakiza chakula kidogo, nataka nile mimi na mwanangu, mimi na mwanangu, mimi na mwanangu. Ni sawasawa na wale watu wao wanaandika kwenye maroli yao, hapa ni story tu, ila kula kila mtu kwao. Nataka nile mimi na mwanangu. Kwa lugha nyingine, Elia, tupigie injili, muda wa chakula ukifika ondoka. Mimi siwezi kutoa hiki nilichobaki nacho alafu mtoto wangu afe. Sikia, usipomjua Mungu ni nani kwenye maisha yako, ubinafsi utatawala maishani mwako. Naomba nirudie. Usipomjua Mungu ni nani kwenye maisha yako, ubinafsi utatawala maisha yako. Oh, hujanielewa. Pastor Godson, nitakupa story. Pastor, mimi nilitaka kuoa. Wakati nataka kuoa mwaka huo nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina hela. Ila nataka mke. Nikakubaliana na huyu aliyekuwa mchumba wangu wakati huo, sasa ni mke wangu, ya kwamba tusifanye harusi kwa sababu hatuna hela za harusi.
Twende Jumamosi kanisani, pastor atufungishe ndoa, tukimaliza tumeondoka mke na mme. Na mchumba wangu akaniambia haina shida, na mimi nimekubali. Sawa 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 sawa. Tukamwambia pastor ya kwamba pastor alikuwa anaitwa mchungaji Charles Mdambi. Pastor Mdambi, sisi bwana hatuna haja ya harusi kwa sababu hatuna uwezo wa harusi. Tunataka tu tufungiwe ndoa Jumamosi alafu tunaondoka. Akasema sawa sawa. Watu wa Mungu waliposikia Magoti anataka kufanya harusi ya namna hiyo, wakasema haiwezekani. Magoti huyu kijana wetu, wakati pale Dar es Salaam nilikuwa nahubiri sana, karibu makanisa yote walikuwa wananifahamu. Kijana wetu hapana, lazima tumfanyie harusi. Wakajichanga huko wazee na wakina mama huko, ndani ya siku chache wamekusanya zaidi ya milioni 30. Wakaniambia, Magoti, sisi tunakufanyia harusi. Nikamwambia jamani, Mungu awabariki. Wakasema tunakufanyia harusi. Akaja mwanaume mmoja akasema, mwanangu Magoti, unajua wakati ukihubiri waga mahubiri yako yananigusa sana. Mimi nakupa ofa ya honeymoon fungate. Tafuta nchi yoyote unayopenda, yoyote duniani, mimi nitakupeleka kwa siku 7. Hey. Kwenye harusi yetu Pastor Godson hatukutoa hata 100. Ndani ya mwezi watu wamekusanya milioni 30 na zaidi. Harusi imefanyika. Kwa kweli ilikuwa ni harusi, kwa kweli ilikuwa ni harusi. Unajua kuna harusi na sherehe. Sasa baada ya ile harusi kuisha, na sisi tumetoka honeymoon na mke wangu, mwezi uliofuata nilikuwa na mkutano wa injili maeneo ya Mtwara, huko ndani ndani kabisa Mtwara. Wale wale waliochangia harusi nikawafata, nikaambia natafuta milioni 2 za mahubiri. Nataka nikwambie mwinjilisti Dina, milioni 2 za mahubiri ndani ya wiki 3 nilipata 175,000. 175,000. Ila harusi yangu ndani ya mwezi milioni 30 na zaidi. Kuna mtu ananielewa? Huyu mama wa Sarepta alipofika, Elia anamwambia mama, nipikie. Mama ubinafsi ukatawala. Ngoja nikwambie Pastor Godson, kuna watu kanisani ni wataalamu wa kulalamika. Kuna watu wana degree za malalamiko. Jamani pastor, mwaka huu niacheni jamani. Muniache. Jamani, unajua mwaka huu nimeuguza sana. Jamani mwaka huu jamani watoto wangu wote wameenda shule. Jamani mwaka huu jamani, hebu mniache tu pastor. Pastor Godson hapana. Jamani pastor, tafuteni wengine huko. Jamani hivi hamuoni jamani nilikuwa Bugando nimelazwa siku 30. Jamani hebu mniache tu. Kuna wataalamu wa kulalamika wanapoendewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na malalamiko yamechangia watu wasiwe waaminifu kwenye kurudisha zaka na sadaka. Naomba nirudie leo. Mungu hana shida na pesa yako. Mungu ana shida na moyo wako. Naomba nirudie leo. Mungu hana shida na pesa, ana shida na moyo. Mungu anapotaka utoe. Pastor Godson, Mungu alikuwa hana shida na Isaka, alikuwa na shida na Ibrahimu. Ukifika kwenye utoaji, usiangalie shida zako, muangalie Mungu wako. Ikifika kwenye utoaji, ukiangalia shida zako tu hautatoa. Ukimwangalia Mungu wako tu lazima utoe. Magoti, unaongea kitu gani?
Sikilizeni watu wa kwenda mbinguni. Yule mama hakuangalia chakula, alimwangalia Mungu wa Eliya. Ubinafsi ukaondoka. Yule mama akaamua kumpikia Eliya. Alipompikia Eliya, wasomaji wa Biblia mnafahamu kilichotokea. Mnanielewa watu wa kwenda mbinguni? Mwanzoni yule mama alidhani nikipika chakula nitamsaidia Eliya. Kumbe ya kujua Mungu alimleta Eliya pale ili yule mama apate msaada. Naomba nimalize somo langu kwa mfano huu hapa. Watu wengi leo ikifika kwenye swala la kumtolea Mungu, ikifika kwenye swala la kumtolea Mungu, wengi tunaangalia matatizo tulionayo, hatuangalii baraka ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Mimi nafanya kazi hospitalini, Pastor Godson. Siku moja nikiwa pale Bugando, nilimuuliza mfanyakazi wa mochwari ya kwamba kuna siku inapita hii mochwari haipokei mtu. Akaniambia, Pastor, hiyo siku tunaitamani. Toka nimeingia Bugando mwaka 94 nafanya kazi mochwari, hakuna siku imepita hatujapokea mtu. Sasa hivi tunavyoongea, hospitali ya Bugando wanapanua mochwari. Yaani wanaipanua mochwari. Kumbuka wale ambao mmetembelea Bugando, mochwari ya zamani ilikuwa hapa ambapo siku hizi ni emergency. Ikawa ndogo, wakajenga nyingine huku. Imekuwa ndogo tena wanataka kupanua. Hivi unanielewa ninachokiongea? Kumbe kuna saa itafika, gari, nyumba, cheo hakina maana kwenye maisha yako. Saa imefika tuimarishe mahusiano na Mungu wetu. Saa imefika. Hujanielewa? Tena ilikuwa ni siku ya Jumatano. Jumatano nilikuwa pale Bugando naombea wagonjwa. Nikiwa naombea wagonjwa, nikashangaa nesi mmoja ananifuata, ananiambia pasta, pasta, pasta. Nikamwambia nini? Yule mgonjwa uliyemuombea jana VIP amefariki muda mfupi kutoka sasa. Amefariki. Hey. Kwa nikatoka kwa wale wagonjwa, nikaenda nikakuta ndugu zake wanalia, mwili wake unapelekwa mochwari. Huyo baba wakati wanamleta pale Bugando, Pastor Godson, wakati wanamleta pale Bugando, yule baba aliletwa na V8 Land Cruiser. Kuna mtu ananielewa? Aliletwa na V8 Land Cruiser. Aliletwa na V8 Land Cruiser. Wakati wanamleta, na mimi wakaniita kwa sababu alikuwa ni muumini wetu, wakasema ya kwamba pastor, baba yetu ni mgonjwa, tumemleta. Nikaambia basi Mungu atamsaidia, Mungu atamsaidia. Jumatano akalala. Ijumaa jana wakamsafirisha, wakamuweka juu ya kenta. Mnaelewa ninachokiongea? Walimleta kwenye V8 akiwa kwenye kiyoyozi, anarudishwa yuko juu ya kenta kama mzigo. Walimleta kwenye V8 yenye kiyoyozi, anatolewa hospitalini yuko juu ya kenta kama mzigo. Haya maisha ukiyatazama pastor, hayana maana. Kuna sentensi ulisema, kama huna Yesu you are nothing. Na bado kuna mtu hapa anabania hela zake, hataki kuzileta kwa Bwana. Siku ukifa hizo hela zako tutakula nyama. Na mimi natamani uhudhurie kwenye mazishi yako. Nitawahamasisha wanandugu wachinje nyama nyingi. Wekeza kwa Bwana. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Jifunze kutoa.
Timiza nadhiri ulizomwekea Bwana. Usikubali kufa kabla haujatimiza nadhiri zako kwa Bwana. Toa zaka kwa uaminifu. Toa sadaka kwa uaminifu. Wekeza. Oh, sikia. Mimi naishi hospitalini, maisha yangu ni hospitalini na gerezani. Ninaona watu wanapopigania uhai wao, Pastor Godson. Ninapoingia pale ICU, Bugando sasa hivi wamepanua ICU, imekuwa kubwa. Ukiingia ICU unamuona baba mama anatafuta neno kusema Yesu, Yesu, Yesu. Anatamani atamke Yesu, lakini uwezo wa kutamka hana. Wewe uko hai, Mungu anakwambia leta zaka, bado unamwambia sina cha kutoa. Wewe uko hai, Mungu anakwambia sapoti injili, unamwambia sina cha kutoa. Wewe uko hapa unacheka. Ngoja nikwambie kitu. Ukitaka kujua thamani ya maisha, tembelea hospitalini. Ukitaka kujua thamani ya uhuru, tembelea gerezani. Na vyote hivyo Mungu amekupa. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa uhuru, na bado unavitumia kwa kulalamika. Watu wa Nyamongo, tukiamua kuwa waaminifu kwa Mungu wetu, tutakuwa wa kwanza kwenye zaka kwenye division hii. Kumbukeni nyinyi ndio mna viti vizuri kuliko vyote duniani. Hakuna kanisa lina viti kama hivi. Hakuna kanisa lina viti kama hivyo mlivyokalia. Kama kwenye viti mliamua, na kwenye zaka na sadaka mkiamua, watu watakuja kujifunza. Hata kisima chenu cha ubatizo ni cha kipekee. Hebu sikiliza. Huyu mama aliamua, akampatia Elia chakula. Alipompa chakula, chakula kikaongezeka. Story ni hii hapa ambayo nisema nitahitimisha. Si unajua nitaendelea tena jioni. Story hii hapa. Siku moja nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina hela, Engineer Sultani. Nilikuwa na shilingi 15,000. 15,000. Natakiwa niende kuhubiri maeneo hapa yanaitwa Migori. Maeneo fulani hapa Kenya yanaitwa Migori. Sina hela. Na mke wangu alikuwa mjamzito. Nikamwambia mke wangu hivi, chukua shilingi 10,000 ubaki nayo. Mimi hawa wapiga debe wa hapo Buzuruga stendi wananifahamu. Najua tu nitapata basi ya kunifikisha Sirari. Na hii 5,000 itanisaidia kufika Migori, nitaibadilisha kwenda pesa ya Kenya. Mke wangu akaniambia sawa. Nikampa shilingi 10,000, nikabaki na 5,000. Nikaenda stendi na begi langu. Msione watumishi wa Mungu hivi tunavaa suti, mwe mnatuombea eti. Nikaenda stendi na begi langu. Nilipofika tu stendi nikaona konda, ah, Pastor Magoti, nikasema huyu huyu. Nikamwambia ese dogo vipi? Safi. Nikamwambia dogo sikiliza, hapo unavyoniona sina nauli. Naenda Sirari. Akanambia usijali, ngoja niongee na dereva. Dereva pastor wangu hapa bwana. Kaniambia basi atakaa pale ambako pale wanakowekea gia, si mnajua pale. Nikamwambia ni mimi sina neno, bora nifike, hata kwenye buti ningekaa. Basi nikakaa hapo na begi langu likawekwa. Huyo nikafika mpakani. Nikavuka upande wa Kenya. Basi nikachukua hizi zinaitwa Probox. Nikaenda mpaka Migori. Nikawa nimebaki na shilingi 200 ya Kenya. Nimebaki na shilingi 200. Hela nyingine nimeshatumia. Basi kilichotokea siku ya pili ya mkutano, mke wangu akanipigia simu, mume wangu gesi imeisha, gasi hakuna. Nikamwambia mke wangu washa mkaa.
Sasa unajua alikuwa na mimba changa eh? Na mnajua kina mama akiwa na mimba ana mbwembwe wewe. Akanijibu, mimba haitaki mkaa. Na kuna mwanakwaya wa Agape nimeona naye pia amebarikiwa. Basi nikamwambia komaa hivyo hivyo, akakomaa. Siku ya tatu akanipigia simu, mume wangu umeme umeisha. Nikamwambia washa mshumaa. Siku ya nne akanipigia simu, 10,000 yako na yenyewe imeisha. Nikamwambia koroga uji. Basi mimi pale kwenye ule mkutano nilipoona sasa mke wangu hana chakula na huku wameniwekea bajeti ya chakula, nikabadilisha, nikasema no, siwezi nikawa nakula wakati mke wangu huko anapambana na hali yake. Nikageuza, nikaambia jamani, mimi nafunga, nitakuwa nakula kidogo. Kilichotokea ni hiki, sikula chakula. Siku ya sita, siku ya tano nimemaliza kuhubiri pap, kijana mmoja akanifata, Mama Dina, akaniambia hivi, Pastor, nilivyokutazama nimeona wewe ndiye mtu pekee unaweza kunisaidia. Nikamwambia nini? Akaniambia, yani mtumishi wa Mungu, hapo unavyoniona nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika kutafuta shilingi 2500 ya Kenya, ni kama shilingi 50,000 ya Tanzania, ili nikaandike mtihani Jumatatu. Wewe ndio nimeona mtu pekee. Kidogo nimwambie dogo, nadhani umepotea. Kidogo nimwambie hivyo, ila kabla sijamwambia hivyo, Pastor Godson, nilimkumbuka mwanamke wa Sarepta. Yule mama kama angemfukuza Elia nyumbani, angekufa na mtoto wake angekufa. Kuna vitu vyako vinakufa kwa sababu Mungu alitaka utoe ukakataa kutoa. Kuna baadhi ya biashara zako zinakufa kwa sababu wakati Mungu anataka akusaidie, wewe ulikataa msaada wake. Kuna baadhi ya tabia zinakufa, tabia njema kwa mtoto wako zinakufa. Yaani umesomesha mtoto lakini mtoto ana elimu, hana akili. Kwa sababu Mungu anataka utoe, wewe unakataa, unabaki kusema mniache mwaka huu, mimi sina cha kutoa. Ngoja nikwambie, huyu mwanamke wa Sarepta mimi alinifundisha kuto kusema sina kwenye kazi ya Mungu. Huyu mama wa Sarepta alinifundisha kuto kusema sina kwenye kazi ya Mungu. Kuna mtu ananielewa kweli? Mimi hata hapa Nyamongo mkiniita, hata kama hamtatuma nauli nitakuja. Hata kama hamna budget ya hoteli nitalala hotelini. Kwa kazi ya Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu. Sina neno sina. Sina neno sina. Sina neno sina. Kwa Mungu. Pastor, mimi hata wakati niko chuo kikuu nilikuwa naacha masomo naenda kuhubiri injili. Na nilikuwa nasoma engineering. Baadhi ya watu wananiambia Magoti utafeli, naambia kwa Mungu sina neno, sina muda. Kwa Mungu muda upo. Kwa Mungu muda upo. Mungu akitaka chochote kwangu ninatoa. Huyu mama wa Sarepta akatoa. Huyu dogo aliponifuata kidogo nimwambie dogo, unajua sina hela, ila nikamwambia hivi, okay, nakushukuru kwa kunishirikisha. Nakushukuru kwa kunishirikisha. Sasa nakuombea.
Ninaamini kesho muujiza utatokea. Njoo utanisimulia. Hapo sijamwambia sina. Dogo akaenda kwa matumaini. Asubuhi, no, usiku nikapiga magoti nikaambia Baba, huyu kijana ulimleta kwangu, naomba umsaidie apate hiyo pesa anayoiomba, kwa jina la Yesu, amina. Asubuhi nilipoamka, mama mmoja akaja kunisalimia. Alo mtumishi, nimekuja kukusalimia. Haya mama, ujambo? Sijambo. Haya habari za haya, akaongea hapo, akaongea. Baadaye akaniambia naomba nikusapoti kwa kazi ya Mungu. Yule mama akawa ameweka kitu kwenye bahasha. Alipoondoka nafungua bahasha 2500. Kumbukeni na mimi jamani ni mwanadamu. Nikajitengenezea bajeti yangu. Dogo nampa 500, Veronica nitampa 2000. Kabisa. Nikasema huyu dogo kama hajapata nitampa 500, nitakuwa nimesaidia. Alafu mke wangu atapata 2000 imsaidie. Na wakati huo mke wangu ameshaniandikia message kama gazeti. Kumbuka alikuwa na mimba ya miezi 3. Na unajua mimba za miezi 3 zinaweza zikataka miguu ya kuku hata saa 8 za usiku. Hebu sikia kilichotokea. Nikalala mchana ili baadaye niende kutafuta mahali pa kumtumia mke wangu hela. Nikaota ndoto. Nikaona kuna mtu ananikimbilia alafu namkwepa, anaanguka alafu anaumia. Nilipostuka kwenye usingizi ule mchana, picha yule kijana ikaja usoni kwangu. Maneno ya huyu mwanamke wa Sarepta yakaonekana kwenye akili yangu. Nikasema Veronica ana shida ya hela, ila hajaniambia ni shilingi ngapi. Huyu dogo ana shida ya hela, ameniambia 2500 na nilicho nacho ni 2500. Hii hela sio ya Veronica, hii hela ni ya huyu kijana. Kuna hela Mungu anazipitisha kwako ili akuongezee, ila kwa sababu hutaki ziongezeke, ndio maana unafulia. Ndio maana kuna mtu hapa mshahara hautoshi. Ndio maana kuna mtu hapa ametafuta dhahabu mpaka miguu imepinda. Ndio maana kuna mtu hapa kila siku anadhulumiwa. Ndio maana kuna mtu hapa ana watoto wasiomfurahisha. Ndio maana kuna mtu yuko hapa ana hela lakini hapati usingizi. Ndio maana kuna mtu yuko hapa ana hela lakini ana ugonjwa usiopona. Moja ya sababu, kuna batani umekataa kuibonyeza, inaitwa utoaji. Kuna batani ya utoaji. Kazi yako ni kulalamika tu. Kazi yako ni kulalamika tu. Magoti mwaka huu bwana, unajua nimetoa sana. Wewe sikiliza. Wewe sikiliza. Yule mwanamke Mshunami alipoona chakula hakitoshi, alijenga nyumba. Akatoa chakula akajenga na nyumba. Hata kama unatoa, badilisha utoaji. Oh, mtu mmoja hajanielewa. Jioni nilipomaliza kuhubiri, yule kijana akanifuata. Akaniambia, mtumishi, uliniambia nije nikuone. Na mimi kabla sijampa hela nikamuuliza, kuna muujiza huko? Akaniambia sijapata muujiza wowote. Nikamwambia basi Mungu amekuletea hela. Nikaingiza mkono mfukoni huku moyo unaniuma. Moyo unauma. Na ngoja nikwambie, sadaka inayomgusa Mungu ni ile inayogusa moyo wako. Inatakiwa utoe mpaka mke wako achanganyikiwe. Inatakiwa utoe mpaka mme wako akushangae. Hebu sikia nimalize hivi. Yule dogo nikampa ile hela. Nilipompa ile hela, yule dogo alianguka chini. Akanishika miguu, akaanza kulia, akaanza kulia, akaniambia, Pasta, ninakushukuru. Pasta, umeniokoa. Nikamwambia, dogo, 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 simama, simama, simama. Dogo, laiti ungejua, dogo, dogo. Laiti ungejua ninachopitia, usingesema hayo maneno. Cha pili, hii hela Ni Mungu amekupa, kamshukuru Mungu. Kumbe wakati tunafanya purukushana ile dogo pale, kuna mtu pembeni anatuona. Dogo alipoondoka, nikarudi chumbani. Ilipofika saa 3 usiku, yule mtu akaja na mke wake, akasema, Magoti, moyoni mwetu tumeguswa, tukusapoti kitu fulani. Nikaambia ehe. Waliponipa bahasha wakaondoka. Kufungua bahasha ile, kuhesabu shilingi 30,000 ya Kenya, zaidi ya 600,000. Pale pale nikampigia simu Veronica, hello. Akanambia, mme wangu vipi, unataka chipsi au unataka hela? Swali, Mama Dina, huyu mama tumetoka naye Mwanza. Hivi unadhani Mama Dina, kama nisingempa yule kijana ile hela, unadhani Mungu angenipa hiyo hela? Kuna vitu Mungu anahitaji kukusaidia kupitia utoaji. Jifunze kutoa. Kuna nguvu kwenye utoaji. Waliojua kutoa hawana maneno mengi, wana matendo mengi. Mungu atubariki sana. Jamani, Mungu atubariki sana.